Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nzuri, siku nzuri sana. Tunaenda kujifunza neno la MUNGU. Linatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Amen. Somo la leo ni kutembea na Bwana.
Tasoma Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake huitakafari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu ambaye haendi katika njia za watu wasio haki. Amen. Huyu mtu ni mtu gani? Mtu huyu ni mtu ambaye katika kila watu yeye peke yake, na kama sio yeye peke yake, yeye na kundi lake. Kuna wengine hawamfai MUNGU, wanatembea katika njia ambazo sizo, lakini yeye kwa kuwa ana imani moyoni mwake na ameilinda hiyo imani ya MUNGU, anatembea katika njia za MUNGU na hawezi kabisa kuikataa njia ya MUNGU kwa sababu anaitafakari usiku na mchana. Amen.
Amen.
Anafuata sheria zake, sheria 10 zote zilizowekwa. Amen.
Amen.
Huyu mtu imesema kwenye mstari wa 3 kwamba atapata mazao. Amen. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Amen. Na mti uliopandwa kando kando ya mto inamaanisha utapata maji, yani utapata virutubisho vyote ambazo vitaweza kuisaidia kukua na kuzalisha mazao. Na huo mto ni kama sisi tumepandwa karibu na MUNGU, sawa?
Amen.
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 Tukipandwa karibu na MUNGU ni kama tuko karibu na MUNGU. MUNGU anatuwezesha kufikia hiko ambacho tumetaka kufika. Amen.
Amen.
Tusipokuwa karibu na MUNGU, tukienda kwenye njia ambazo sizo, MUNGU atakuwa mbali na sisi. Amen.
Amen.
Na usiseme kwamba kama nikiwa mbali na MUNGU nikifanya makosa, yani nisipoenda na MUNGU, tusipopatana, nikifanya maovu kwamba nitaomba msamaha, nitasamehewa. Hapana. MUNGU sio kumchezea. Sio kwamba leo utafanya kosa kesho utaomba msamaha. Unabidi ukae na MUNGU siku na ukae utafakari, je, nikifanya hili litampendeza MUNGU, halitompendeza MUNGU? Amen.
Amen.
Kama somo linavyotuambia kutembea na MUNGU, tunabidi tutembee na MUNGU katika kila hatua. Amen.
Amen.
Tukiachana naye tunaweza tukajikuta mbali sana. Amen.
Amina.
Na hatuwezi kufika hapa tulipo. Amen.
Amen.
Naomba urudie mstari wa 2.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen. Huyu mtu ambaye tunamzungumzia tuachane naye. Ujitie wewe kwenye hili neno, sawa? Kwa sababu sisi ndio ambaye tunabidi tutafakari neno la MUNGU, tutafakari sheria zake. Amen.
Amen.
Kila siku tunabidi tuwe pamoja na MUNGU. Sio kwamba kwa sababu kanisani tuna siku ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili kuomba, sio tunakuja tu kuomba hizo siku. Kila siku unabidi uombe. Amen.
Amina.
Kwa sababu hauwezi kujua nini kitakutokea. Hauwezi kujua nini kipo mbele yako. Unaweza ukaomba, labda baadaye mtu anakupigia simu, Umeajiriwa, ulikuwa umekosa kazi, hauna chochote, hauwezi kujua utukufu wa kuomba. Amen.
Amen.
Tunabidi tuombe sana, na tukiomba tunabidi tukazie maombi yetu. Amen.
Amen.
Bila yeye Mungu hatuwezi kufikia hapa, hatuwezi kufikia malengo yetu. Amen. Naomba urudie mstari wa 3.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaa matunda yake kwa majira, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanyikiwa.
Amen. Tuwe kama mti uliopandwa kando kando ya mto, yaani tuwe kama mtu aliye ndani ya Mungu. Amen.
Amen.
Tumfungulie Mungu moyo wetu akae ndani yetu. Amen.
Amen.
Awe mzalishaji wetu. Amen. Kila tutakachomwomba atakitenda kama tukiwa naye. Amen.
Amen.
Huu mti ambao umepandwa kando kando ya mto ni mti ambao ukitaka maji unapata, ukitaka jua unapata, ukitaka upepo unapata. Na sisi tukiwa ndani ya Yesu tutapata kila ambacho tunamuomba, kila ambacho tunahitaji, kila ambacho tunataka atatupa, kwa sababu tunamuomba, tuna imani kwa kuwa atatenda. Amen.
Amen.
Faida za kuwa na kutembea na Mungu. Amen.
Amen.
Utabarikiwa katika kila ufanyacho na kila ugusacho kitakuwa na uhai mzuri. Amen.
Amen.
Mungu, faida ya kwanza. Faida ya pili, Mungu hatakuacha milele kama ukitembea naye mpaka mwisho. Amen.
Amen.
Na hizi faida ni kutokana na mtu ambaye atakuwa na Mungu kila wakati. Amen.
Amen.
Amen. Namkaribisha mwalimu au mchungaji yoyote kama kuna cha kuongezea.
Ongeza makofi kwa ajili yake. Ongeza makofi mengi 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 kwa ajili yake.
Ninachukua huu muda kumkaribisha mchungaji Mkude.